Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa hatua ya makundi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, hususan katika nchi ya Algeria na nchi ya Tanzania. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad kutokea nchini Algeria, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa tano. Na kwa upande mwingine tunaona mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 24 ya mwezi Februari mwaka 2024 majira ya saa 1 usiku katika dimba la William Benjamin Mkapa. Tunafahamu wote kwamba Yanga Sports Club anahitaji kupata ushindi, kwa hiyo mechi hii atakwenda kucheza kama fainali. Kwa hiyo ni mechi kubwa, mechi ngumu kwa Yanga Sports Club kutokana na ubora ambao walionao CR Belouizdad. Kumbukwe tunaona katika msimamo wa kundi D, kundi ambalo linaundwa na CR Belouizdad, kundi ambalo linaundwa na Al Ahly, Yanga na Medeama, ni kundi la kifo kwa sababu kundi hili yoyote yule mpaka sasa zikiwa zimesalia mechi mbili anaweza kufuzu hatua ya robo fainali. Fahamu anayeongoza ni Al Ahly mwenye alama 6, anayefuatia nafasi ya pili ni CR Belouizdad mwenye alama 5 na Yanga katika nafasi ya tatu akiwa na alama 5, huku Medeama katika nafasi ya 4 akiwa na alama 4. Kwa hiyo tunaona ni kundi ambalo linaonekana anayeongoza mpaka anayeburuza mkia wamepishana alama 2 tu. Kwa hiyo hizi mechi za mzunguko wa tano moja kwa moja zitakwenda kuamua timu gani inakwenda. Sasa fahamu kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad siku ya leo kimeweza kuwasili salama salmini katika ardhi ya Tanzania. Kikosi hiki kiliweza kutoka nchini Algeria siku ya jana ya Jumanne, ambapo kikosi hiki kimeweza kuondoka na ndege binafsi kutokea pale Algeria, na hatimaye siku ya leo mapema tu mchana kikosi hiki kimeweza kufika salama salmini katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kumenyana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini fahamu kikosi hiki kimewasili, lakini mashabiki wake tayari walishawasili tokea siku ya jana. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kikosi hiki wameweza kujipanga kweli kweli, wamekuja na mashabiki wao wakiamini kwamba watakwenda kuleta upinzani mkubwa mbele ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya kikosi hiki kuwasili, tayari wameanza kufanya zile figisu za hapa na pale ili kuweza kuwatoa Yanga mchezoni. Fahamu Waarabu ni wajanja kweli kweli. Sasa mara baada ya kikosi hiki kuwasili katika ardhi ya Tanzania kupitia kocha mkuu wa timu ya soka ya CR Belouizdad, ameweza kusema kwamba Yanga ni klabu kubwa, wanaiheshimu kutokana na rekodi ambazo wanazo, lakini wao wamekuja kutaka kupindua rekodi ya Yanga msimu kwa kutokupoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi za ligi ya mabingwa. Kwa hiyo anaamini Yanga ameifuatilia katika mechi ambazo wamecheza za ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly na dhidi ya Medeama. Kwa hiyo wameiona madhaifu ya Yanga na mazuri Yanga. Kwa hiyo kocha huyo amesema kwamba mechi itakuwa ni nzuri, akiamini kwamba mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye Yanga ni mzuri pia, kwa hiyo mechi itakuwa nzuri. Sasa miongoni mwa tukio ambalo limeweza kuonekana kama hii ni janja janja ama figisu ambazo zinafanywa na klabu ya soka ya CR Belouizdad, cha kwanza klabu hii wameweza kuligomea basi ambalo Yanga waliweza kuliandaa kwa ajili ya CR Belouizdad kuweza kupokelewa. Tunafahamu sote mechi ikiwa kuna mwenyeji na mgeni, basi mwenyeji lazima apeleke gari kwa wale wageni ambao wanakuja. Kwa hiyo CR Belouizdad wameweza kufanya mbinu fulani hivi za kulikataa lile basi ambalo Yanga waliweza kulipeleka kwa ajili ya kuipokea CR Belouizdad. Lakini miongoni mwa tukio ambalo limeweza kuibua maswali mengi ni kuhusiana na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania anayefahamika kwa jina la Adel Amrouche. Adel Amrouche ameonekana kuwa miongoni mwa staffs ama miongoni mwa watu wapo katika benchi la ufundi la CR Belouizdad. Kumbukwe kocha anayefahamika kwa jina Adel Amrouche ni kocha wa Stars, kwa sababu kocha huyu aliweza kuiongoza Tanzania katika michuano ya AFCON. Mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ile kuhusiana na kocha huyu kufukuzwa katika timu ya taifa ya Tanzania, lakini amesimamishwa kwa sababu ya zile kauli ambazo alikuwa akizitoa kule AFCON. Kwa hiyo kocha huyu ameonekana, nikumbukwe ni raia wa Algeria, kwa hiyo amekuja na msafara wa CR Belouizdad, na inasemekana kwamba kocha huyu anatoa siri ili CR waweze kuifunga Yanga Africa. Sasa story imekaa hivi: kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche ni sehemu ya msafara wa kikosi cha timu ya CR Belouizdad uliokuja nchini kwa ajili ya mchezo dhidi ya Yanga siku ya Jumamosi. Kocha huyo alionekana kuwa karibu na kikosi hicho kuanzia uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere International Airport hadi katika kambi ya kikosi hicho katika moja ya hoteli za kitalii jijini Dar es Salaam. Lakini kwa upande mwingine, kocha huyo alipofuata na waandishi wa habari kwa ajili ya kufanya mazungumzo aligoma, na hata mwandishi wa habari alipojaribu kumpiga picha, kuna mwandishi mmoja alijaribu kumpiga picha kocha huyu, alichukua simu ya mwandishi huyo na kuifuta ile picha yake ambayo ilikuwa ikionekana katika simu yake. Kwa hiyo ni kocha ambaye inaonekana kwamba amekuja kimkakati wa kujaribu kuisaidia CR Belouizdad mbele ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio ambayo yanafanywa na klabu hii ya soka ya CR Belouizdad kuweza kufanya mbinu za hapa na pale kwa ajili ya kutaka kuifunga Young Africans. Hebu anaona nafasi ya kwenda kwenye eneo la comment na kutuambia kwa hiki kitendo ambacho amekifanya Adel Amrouche, je, ni cha uzalendo kwa nchi yake ama ni kipi? Tuambie eneo la comment, sisi tutakuja kusoma maoni yako.